Yesu apewe sifa. Nimeokoka, Yesu ni Bwana. Ningetaka tusome maandiko ya Mungu katika Wafalme wa Kwanza hapo 3 kuanzia 16. Neno la Mungu linazungumzia kuhusu wanawake wawili walikuwa wakahaba. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini hao wanawake wawili walifanikiwa kujifungua watoto wa kiume. Kila mtu alizaa mtoto wa kiume. Bwana Yesu apewe sifa. Na walikuwa wamelala mahali pamoja. Haleluya. Lakini mmoja alilalia mtoto wake akakufa. Hiyo usiku akaamka akabadilisha ule mtoto. Bwana Yesu apewe sifa. Akapatia ule mwanamke mwingine mtoto aliyekufa, akachukua mtoto aliye uhai. Bwana Yesu apewe sifa. Ule mwanamke asubuhi akajua ya kwamba huyo mtoto sio wake, maana alipata mtoto amekufa. Akienda kumnyonyesha akaona kumbe huyu mtoto sio wangu. Dhamiri zake zikamwambia. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio akaenda akaona mtoto wake. Haleluya. Akajua kwamba mtoto wake amebadilishwa na mtoto wake ni mwenye ako uhai. Hivyo ndivyo maisha ya watu iko. Hivyo ndivyo nyota za watu zilizobadilishwa. Hivyo ndivyo kazi za watu zilivyobadilishwa. Bwana Yesu apewe sifa. Ni vizuri ukajiangalia kama nyota yako imebadilishwa, kama kazi yako imebadilishwa. Wakati mwingine unapitia hali ngumu, unapitia maisha magumu, ukiangalia unaona hapana, mimi sistahili kuwa hivyo. Angalia vile ule mwanamke alivyoangalia. Alijua kwamba huyu mtoto sio wangu. Nataka pia wewe uangalie hiyo maisha unayopitia. Hapo uko, hapo ndio unastahili kukaa. Mambo unapitia ni mambo yako, ama ulibadilishiwa nyota yako, ama ulibadilishiwa password yako, ama ulibadilishiwa maono yako. Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Mungu liinuliwe. Kwa hivyo kuna watu wanaishi maisha sio yao. Kuna watu walibadilishiwa nyota. Kuna watu walibadilishiwa baraka zao. Ni kwa sababu walikuwa wamelala. Usiku ndio shetani anafanya kazi yake. Usiku ndio adui anafanya kazi yake. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati mnalala kimaombi, ndivyo adui anafanya mambo yake. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo acheni kulala ili mjue baraka zenyu ziko wapi. Acheni kulala ili mjue nyota zenyu ziko wapi. Acheni kulala ili mjue njia zenyu ziko wapi. Wakati asubuhi ilifika, ndio ule mwanamke alijua kwamba huyu mtoto sio wangu. Nataka pia wewe sasa hivi anza kujua hiyo nyota sio yako. Hayo maneno unapitia sio yako. Hayo mambo unaona sio yako. Jinsi ulivyostahili kukua hivyo ni kwa sababu ulibadilishiwa. Bwana Yesu apewe sifa. Anza kugundua nyota yako, anza kugundua baraka zako na muache usingizi. Haleluya. Muache kulala, kwa sababu alibadilishiwa usiku. Wakati kumefika saa 6 kuna kuanga AM, lakini saa 5 kuna kuanga PM. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo usiku shetani anafanyanga kazi yake. Kwa hivyo pia nyinyi wacheni kulala. Amkeni ili msibadilishiwe nyota zenyu. Amkeni ili msibadilishiwe maono yenu. Amkeni msipatiwe baraka zilizokufa. Msipatiwe maono iliyekufa. Haleluya. Msipatiwe nyota zilizoharibishwa. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa.